Ya, tunafahamu kama Zari the Boss Lady ni mwanamke aliyewahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz. Katika mahusiano yao wawili hawa walibahatika kupata watoto wawili na mwisho wawili hawa waliweza kuachana na kila mtu kati yao aliendelea na maisha yake. So kama wazazi ikabidi waendelee kulea watoto pamoja na wao kubaki kama wazazi na kulea watoto, ila unaambiwa wazazi hawaachani bana. Inasemekana kuwa Diamond Platnumz huenda akawa anakula kwa sirisiri pale kwa Mama T. Rumors hizi zilianza kusambaa mitandaoni mara tu baada ya Diamond Platnumz kwenda South Africa kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanae Tiffah. Unaambiwa zile hug, kisi, mapicha picha mitandaoni ikapelekea Shakibu ambaye ni mume wa Zari kuwa na wivu, ila unaambiwa pamoja na wivu alionao Shakibu ambaye ni mume wa Zari, lakini hana kauli kwa Mama Tiffah. Pia mshikaji inasemekana hana maokoto ya kutosha, so kwa namna fulani hivi inasemekana mshikaji kama analelewa hivi, so kwa hapo huwezi kuwa na kauli. Lakini mara tu Shakibu alipojaribu kufungua alionayo moyoni mwake, Zari alioneshwa kuchukia na kumwambia mshikaji kama yeye sio level yake. So nafikiri kisa cha Mama Tiffah au Zari the Boss Lady kuongea hivyo nimekuwekea kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukatembelea ukatazama. Ila ukipima mizani upande A na upande B utagundua Zari pamoja na kuachana na Diamond Platnumz miaka mingi iliyopita na yeye akapata mume wake, lakini inaonekana Zari bado anamhitaji Diamond Platnumz. Utakumbuka wakati Diamond Platnumz na Zari wanaachana kwa miaka ile, wao waliweza kuwekeana kasoro zao kwenye mitandao ya kijamii, so kila mtu akaangalia maisha yake, Kila mtu akafanya mambo yake, vitu kama hivi hapo. So maisha yakaendelea, Diamond akapata mpenzi na Zari pia akapata mpenzi, lakini Zari bado hakuweza kumove on kwa wakati ule, pamoja na yeye kupata mpenzi. Sasa saizi ndio tunaona matokeo leo, ikiwa ni tarehe 18 mara tu ya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya mwanao Tiffah. Katika kusherehekea siku hiyo, Zari na Diamond walisherehekea pamoja usiku mzima. Unajua kwa nini nasema Zari hakuweza kabisa kumtoa moyoni Diamond Platnumz? Kutokana na hiki alichoweza kukiongea leo. Zari amesema hivi kuwa moja ya vitu vinavyomuumiza kichwani ni pamoja na watoto wake wakimtaka arudiane na mzazi mwenzie ambaye ni Diamond Platnumz, ili hali wameshaachana siku nyingi. Sasa kuna mmoja ya voice hapa imesikika watoto wakionesha kumisi baba yao, ila Zari tayari ni mke wa mtu. Hebu sikiliza, na hiki ndicho kitu pekee kinachomuumiza Zari, kama alivyodai kuwa watoto wake wanamtaka arudiane na Diamond ambaye ni mzazi mwenzie. So itakuwaje? Na Zari ni mke wa mtu, sema kuna namna kama anatumia ujanja fulani hivi, so vitu kama hivi hapo. So hebu sikiliza hii hapa voice, kisha utashusha komenti yako.
What, really? What's wrong? What's wrong? What happened?
What's wrong?
What's wrong? What happened?
Baba, what's wrong?
Okay, talk to me. What's wrong? What's wrong? Talk to me. Look at mommy. Look at mommy.
What's wrong, Baba?
You miss Papa?
Oh, sure.
Okay. Listen, baby. Listen, listen.
Daddy, drop the please.
Suck it in. Suck it in. Suck it in. Raphael, take your brother. No, take your brother. He's going to come back tomorrow, okay? Take your brother. Doesn't matter. Take your brother. Take your brother. It's midnight. Take your brother. Sorry, Baba. I love you.
Baba, come here.
Take your brother.
I love you. Come here.
Doesn't matter, Rafi. I cannot be everywhere.
Come here. Stay with me. Come stay with me.
I need to be this.
Come.
I need to be that.
Come stay with me.
And it's just me. What?